Raymond, zungumza na watu wako.
Belgut oye! Kericho oye! Asante sana. Kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii na nimshukuru rafiki yangu Mheshimiwa Nelson Koech. Huyu Nelson tumekuwa marafiki kwa muda mwingi sana, hata kabla nikuwe katibu wa usalama, na mara nyingi nimepata nafasi ya kumtembelea hapa Belgut kwa mambo ya maendeleo. Leo hii tumekuja kwa mambo ya elimu na vile vile hapo asubuhi tumekuwa na marathon. Nataka tu mnipatie nafasi nizungumzie mambo mawili tu. Jambo la kwanza, hii mambo ya elimu ya kuelimisha watoto wetu zaidi ya 400 inaendeleza ile fikra ya Mheshimiwa Rais William Ruto ya kufanya mambo yetu ya elimu ipewe kipaumbele, kwa sababu elimu ndio kitu muhimu zaidi ambayo inasawazisha jamii. Na hao watoto ambao Mheshimiwa Nelson atawaelimisha leo watakuja kuchangia kikubwa kwa ujenzi ya hapa Belgut na hapa Kericho County na taifa letu. Na kwa mara ya kwanza tuko na kiongozi ambaye ametambua umuhimu wa elimu, anaitwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na nyinyi kama vijana, sana sana kizazi ya sasa, tuko na jukumu kubwa ya kushikilia Mheshimiwa Rais Ruto mkono, kwa sababu Mheshimiwa Rais Ruto amesawazisha taifa letu. Ameweka kando mambo ya ubinafsi, mambo ya ukabila, hata mambo ya watu kusukumana ama kufanya mambo yao kupitia kwa mirengo ya kisiasa. Venye tunajenga stadium hapa Kericho, ndio tunajenga stadium huko Homa Bay, huko Murang'a, huko Nyeri na hata Nairobi. Na ndio maana ukisikiza viongozi wengine wakijaribu kumkashifu Mheshimiwa Ruto, ni kwa sababu wanajiuliza imekuwaje tuko na kiongozi ambaye anahudumia Wakenya bila mapendeleo. Na sisi kama vijana ambao wamepata nafasi kufanya kazi na yeye, hatuna tashwishi yoyote. Ndio maana tumeshikana hapa na viongozi wenyu, tukiwa na gavana wenyu hapa Mutai, tukiwa na seneta wenyu Aaron Cheruiyot na viongozi wengine katika taifa letu la Kenya. Na hii uchaguzi inakuja next year, tumekubaliana kwa kauli moja, itakuwa ile uchaguzi ya kutupilia mbali mambo ya ubinafsi na mambo ya ukabila, na tutapatia Mheshimiwa Rais Ruto awamu ya pili ya kutuongoza, ndio ile maendeleo tumeona katika hii taifa la Kenya iendelee. Ni wangapi wanakubaliana na sisi that tukifika next year tutapatia Mheshimiwa Rais nafasi ya pili, tumpatie two term? Hebu nione two term ya Mheshimiwa Rais. Watu wa Belgut mnasemaje? Jambo langu la mwisho, waziri wangu Murkomen amezungumzia mambo ya usalama, na kama vijana tunataka tuwaombe, tuwaasihi, kama kuna viongozi ambao wanataka kuchocheza jamii ama kutuchochea, tukae kando na hao. Na kama kuna kiongozi ambao haumpendi ama haupendi matamshi yake, tusiende kwa mkutano zao. Tuwe vijana wa kudumisha amani, tuwe tumependana ili tusukume mambo yetu ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nikimalizia, sisi kama viongozi kutoka jirani hapa Nyanza tumekubaliana kwa kauli moja that tutashikilia Mheshimiwa Rais Ruto, tutamuunga mkono 100 kwa 100. Wakati Wakenya wengine wanampigia kura, sisi kama viongozi na wakaaji wa Nyanza pia tutampatia kura zetu, kwa sababu leo tunachangia hawa watoto wetu ndio wapate nafasi ya kuelimishwa. Mimi na marafiki wangu nimekuja na mchango ya milioni 1. Wapi tuta ya Mheshimiwa Rais?
Wewe Belgut, umesikia pesa ama hamjasikia? Kogas Rabini na Mogas. Wapi makofi ya PS Raymond?
Asante sana.
Ametupatia shilingi milioni 1.
Thank you, thank you.
Wapi makofi? Nelson, ngoja kidogo. PS ngoja. Tafadhali patia waziri PS Raymond on behalf of the people of Belgut.
Music Doctor.
Belgut mnamwambia Raymond aje? Belgut mnamwambia aje? Tuendelee ama tuache? Kaam rabinik ana tomo? Kale kaam rabinik ana tomo? Tomo? Ware kakoite ane. Kakoite akinye wei. Kakoite. Tomo akoite? Pako tomo amwa. Amwa agenge sokoito. Sikor amwa ane baadaye, lakini ndamun lagochu en Belgut na kwa kazi mzuri sana ile Mheshimiwa Nelson Koech anafanya, ndio nisisahau anakore mang'ol ak chebo kasit non ko nebo kwanani no nonde taban chebo lagok koron anan nenye, alafu yenu itabakia. Nimeletea watoto wetu wa Belgut Starehe shilingi milioni 2, 2 million Kenya shillings. Patia nabo.
Kichamin we Aaron we Kiptayat komaskasin. Kichamin we Aaron we Kiptayat komaskasin. Inyegen we Aaron we Kiptayat komaskasin. Inyegen we Aaron we Kiptayat komaskasin.
Haya, asante DJ. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sasa DJ, nataka unisaidie nilete viongozi wawili. Moja kale agenge hii, kale lianat portanye, kale toto netene, wakuje pamoja na mjumbe kutoka Bureti, Bwana Kibet Komingoi na Toto DJ. Asante DJ. Karibu sana mama. Bas.
Harambee! Ngoro chebo rais, ngoro, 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 ngoro. Wapi ya Nelson Koech? Wapi ya Aaron? Ani toto sochini en Bomet? Asante sana. Thank you very much. Thank you. Choviri. Chebo Choviri. Asante na viongozi wote. Tumekuja hapa siku ya leo tuungane mkono na mheshimiwa wetu Nelson Koech ambaye amefanya kazi mzuri sana kusomesha vijana wetu wasichana na wavulana wenye wako Starehe Girls. Kimoche kelenji Nelson Koech, we believe in education. We normally say education is an equalizer. Pia nimekuja kama jirani ili tuchange ndio.